Ni matumaini yetu upo salama na karibu kwenye mzingo wa habari kutoka CFM tulionayo jioni hii. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hatakubali mtu yeyote amkwamishe kwenye azma yake ya kuleta mageuzi ya kiuchumi anayoendelea nayo. Ofisi ya makamu wa rais imeridhia mikataba 12 ya kimataifa na kikanda kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Katika habari za biashara utasikia wastaafu na wastaafu watarajiwa wametakiwa kuwa makini na matapeli, kuanzisha biashara wasizokuwa na uzoefu nazo, pamoja na kuepuka washauri wasiokuwa na nia nzuri. Katika habari za Afrika utasikia makamu wa rais wa Malawi afariki dunia katika ajali ya ndege. Na hapo baadaye kimataifa utasikia marais wa Marekani na Ufaransa pamoja na waziri mkuu wa Japan wanatarajiwa kwenda nchini Italia kushiriki katika mazungumzo ambayo hasa yatatuama juu ya Ukraine. Mimi ni Zuhura Mwinyi, karibu.
Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Rais Samia Suluhu Hassan amesema hatakubali mtu yeyote amkwamishe kwenye azma yake ya kuleta mageuzi ya kiuchumi anayoendelea nayo na kwamba kila mmoja akafanye mageuzi ili kuongeza tija katika kukuza uchumi. Akihutubia mara baada ya kupokea gawio na michango kutoka kwa mashirika na taasisi za umma, Rais Samia amesema ajenda kubwa kwa sasa ni kukuza uchumi kupitia mageuzi ya kisekta ambayo yataipeleka nchi kwenye uchumi wa juu zaidi. Amesema hataki kuona mtu yeyote anakwamisha katika jambo hilo na kuwataka wakuu wa taasisi na viongozi wengine kuhakikisha wanaifanyia kazi falsafa hiyo na kuleta tija kwa taifa na kuendelea kubakia katika uchumi wa kati.
Mwenyekiti wa kamati ya mitaji kutoka bungeni alisema hapa, lakini na msajili wa hazina alisema kwamba magawio makubwa tuliyopata leo hapa ni kutoka kampuni ambazo serikali tuna hisa chache. Ina maana kwa sehemu kubwa ni private sector na serikali tuna hisa chache, lakini yale ya kwetu ya serikali hamkuyaona hapa, hayapo. Lakini sera ni zile zile, mazingira ni yale yale, ila serikali kuna kubweteka. Mimi ni wa serikali, nikikwama serikali ipo itanipa. Lakini hawa wenzetu wana struggle, wanahangaika, wanatumia mbinu zote za biashara waweze kufanya biashara na waweze kufanya faida, halafu wao wapate na wanahisa wao waweze kupata. Kwa hiyo hii ni message kwa yale mashirika yetu ambayo ni 100% mashirika ya kiserikali, hili ni la kuangalia.
Kuhusiana na mashirika yasiyofanya vizuri, Rais Samia amemtaka msajili wa hazina kuhakikisha anasimamia zoezi hilo na akishindwa basi yeye mwenyewe ataingilia kati kuyafuta.
Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi wa mashirika yote ambayo bado hajatoa mchango wake wa serikali na yale ambayo yametoa chini ya kiwango kinachotakiwa, wahakikishe wanafanya hivyo. Tumeambiwa na msajili wa hazina hapa kwamba makusanyo bado yanaendelea. Tageti yetu kwa mwaka huu ni bilioni 850, eti msajili wa hazina 850. Tuko kwenye bilioni 600, na ni imani yangu kwamba mliobaki mtachanga au mtaleta gawio lenu ili tufikie target tuliojiwekea. Ofisi ya msajili wa hazina, sina shaka utasimamia hilo. Lakini niseme kwamba viongozi wa wizara ambao mna mashirika, nasema leo ya pili, nadhani nilizungumza kule Arusha tukiwa kwenye kikao kile cha retreat kwamba viongozi wa wizara acheni basi kutia mikono huko na kupeleka meseji nyingi nyingi, fanya hili fanya lile, leta lile, lile. Nadhani bado yanatokea kwa sababu wanapiga makofi kule.
Ofisi ya makamu wa rais imeridhia mikataba 12 ya kimataifa na kikanda kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Hamisi Hamza Hamisi ameliarifu bunge wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi aliyetaka kujua mikataba mingapi ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi ambayo watumishi wake wanatoka Zanzibar. Amesema utekelezaji wa mikataba hiyo hufanyika kwa ushirikiano na uratibu baina ya ofisi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ofisi ya makamu wa kwanza wa rais wa Tanzania Zanzibar. Kutokana na ushirikiano huo, amesema utekelezaji wa mikataba hiyo hujumuisha watumishi wote wa pande zote mbili za muungano, akifafanua kuwa ofisi hizo mbili zimekuwa zikishiriki kwa pamoja kwenye vikao vya maamuzi vya mikataba hii. Hali kadhalika, naibu waziri Hamisi amebainisha kuwa pande zote mbili za muungano zinanufaika na utekelezwaji wa mikataba hiyo, hususan kupitia programu Na miradi inayoratibiwa kupitia mikataba hiyo. Hivyo amesema Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kusimamia utekelezaji wa mikataba ya mazingira na mabadiliko ya tabia nchi kwa maslahi mapana ya taifa ili kukabiliana na changamoto za kimazingira na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Serikali imewaasa wastaafu na wastaafu watarajiwa kuwa makini na matapeli, kuanzisha biashara wasizokuwa na uzoefu nazo, pamoja na kuepuka washauri wasiokuwa na nia nzuri ambao wanataka kujinufaisha wao wenyewe. Afisa mkuu mwandamizi wa idara ya uendeshaji wa sekta ya fedha Bwana Salim Kimaro ameyasema hayo alipokuwa akitoa semina ya elimu ya fedha kwa wanavikundi na wajasiriamali wadogo mkoa wa Rukwa. Bwana Kimaro amesema kuwa kumekuwa na wimbi la matapeli wanaotoa ushauri usiofaa kwa wastaafu na pia kwa wale walioko kwenye mifuko ya kijamii wamekuwa wakitapeliwa kwa kupigiwa simu huku wakiomba fedha na kuwaahidi kuwa watawasaidia walipwe mafao yao haraka. Aidha, Bwana Kimaro amewashauri wastaafu na wastaafu watarajiwa kuwa wanapaswa kujiandaa kustaafu pindi wanapopata ajira au siku ya kuanza kupata kipato kwa kuwa na tabia ya kujiwekea akiba kwenye taasisi, vikundi au SACCOS zilizosajiliwa kwa ajili ya maisha yake ya baadaye.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Makamu wa Rais wa Malawi Dr. Saulos Chilima ni miongoni mwa watu 10 waliokufa katika ajali ya ndege ndogo ya kijeshi iliyoanguka katika eneo la milima kaskazini mwa nchi hiyo. Rais Lazarus Chakwera ametangaza katika hotuba moja ya moja kwa moja kwenye televisheni ya taifa kwamba mabaki ya ndege hiyo yalipatikana baada ya kuitafuta kwa zaidi ya siku moja katika msitu mnene ulioko eneo milima karibu na mji wa kaskazini wa Mzuzu. Chakwera amesema hakuna mtu aliyenusurika katika ajali hiyo. Bibi Shanil Dzimbiri, mke wa rais wa zamani wa Malawi Bakili Muluzi, pia alikuwa ndani ya ndege hiyo. Chakwera amesema kulikuwa na abiria 7 na wafanyakazi 3 wanajeshi kwenye ndege hiyo. Kundi hilo lilikuwa likisafiri kuelekea Mzuzu kuhudhuria mazishi ya waziri wa zamani. Dr. Chilima amefariki akiwa na umri wa miaka 51 na alikuwa amerejea kutoka kwenye ziara rasmi nchini Korea siku ya Jumapili. Na Kenya imefikia makubaliano ya mwanzo ya kufungua njia kupatiwa mkopo wa dola milioni 976 na shirika la fedha la kimataifa IMF. Katika tamko lake, bodi hiyo imesema fungu la kwanza la dola milioni 120 litatolewa mara tu baada ya kuhakiki uwezo wa Kenya wa kulipa madeni. Licha ya kukabiliwa na changamoto za kifedha tangu mwaka 2022, Kenya imeweza kuuza hati fungati yenye thamani ya euro bilioni 1.5 kwenye masoko ya kimataifa. Hatua hiyo imeondoa wasiwasi juu ya nchi hiyo kushindwa kulipa madeni yake na pia imerejesha imani miongoni mwa wawekezaji wa vitega uchumi.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Marais wa Marekani na Ufaransa pamoja na waziri mkuu wa Japan wanatarajiwa kwenda nchini Italia kushiriki katika mazungumzo ambayo hasa yatatuama juu ya Ukraine. Mwenyeji wa mkutano huo, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni, pia amewaalika rais wa Uturuki Erdogan na waziri mkuu wa India Narendra Modi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis pia atahudhuria mkutano huo wa viongozi wa kundi la G7. Viongozi wa nchi 7 tajiri wanatumai kukubaliana juu ya kutumia riba zilizotokana na euro bilioni 300 za Urusi ambazo zimezuiwa ili kuisaidia Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia atakwenda kwenye mkutano huo unaoanza siku ya Alhamis. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekwepa kutamka kuwa atamuunga mkono rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen katika ombi lake la kuwania muhula mwingine wa kiti hicho. Hayo yametokea siku moja tu baada ya uchaguzi wa bunge la Umoja wa Ulaya. Scholz alirudia msimamo wake wa awali kwamba uraisi wa kamisheni lazima uwe na uungwaji mkono wa msingi wa wingi wa kidemokrasia wa kijadi katika bunge la Ulaya.
Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Berlin akiwa na rais wa Chile anayezuru nchini Ujerumani, Scholz amesema kuwa hata hivyo upo uwezekano wa kuzingatia kumuunga mkono sambamba na wagombea mbalimbali wa nafasi za juu za Umoja wa Ulaya katika majuma yajayo. Kabla ya kuhitimisha mzingo wa habari, tujikumbushe tuliokuwa nayo jioni hii. Rais Samia Suluhu Hassan amesema hatakubali mtu yoyote amkwamishe kwenye azma yake ya kuleta mageuzi ya kiuchumi anayoendelea nayo. Ofisi ya makamu wa rais imeridhia mikataba 12 ya kimataifa na kikanda kuhusu hifadhi na usimamizi wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi. Katika habari za biashara umesikia wastaafu na wastaafu watarajiwa wametakiwa kuwa makini na matapeli, kuanzisha biashara wasizokuwa na uzoefu nazo, pamoja na kuepuka washauri wasiokuwa na nia nzuri. Katika habari za Afrika umesikia makamu wa rais wa Malawi afariki dunia katika ajali ya ndege. Na kimataifa umesikia marais wa Marekani na Ufaransa pamoja na waziri mkuu wa Japan wanatarajiwa kwenda nchini Italia kushiriki katika mazungumzo ambayo hasa yatatuama juu ya Ukraine. Asante kwa kusikiliza. Mimi ni Zuhura Mwinyi. Endelea kusikiliza kipindi cha Drive Back hadi saa 1 dakika 30 usiku.